Yeah, kama ilivyo ada siku ya leo tena nimekuletea simulizi nyingine, simulizi ambayo itakufundisha vitu vingi sana. Na wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii Simulizi Tube, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Tunakuletea simulizi mbalimbali za aina tofauti tofauti ambazo naamini zitakujenga katika eneo la simulizi. Twende moja kwa moja kwenye simulizi mpya nyingine katika siku hii ya leo. Simulizi hii inaitwa Mchezo wa Kifo. Katika kijiji kidogo cha Mwaluguru kulikuwa na hadithi ya ajabu kuhusu nyumba moja iliyokuwa msituni, nyumba iliyosemekana kuwa na roho za watu waliowahi kuishi humo na hakuna aliyesubutu kuikaribia baada ya jua kuzama. Lakini vijana wanne, Juma, Amina, Hasani na Rehema, walikuwa na tamaa ya kuthibitisha kuwa hadithi hizo ni uongo. Usiku mmoja waliamua kucheza mchezo wa ujasiri, kwenda kwenye nyumba hiyo na kukaa humo kwa saa moja tu. Walipofika kwenye nyumba hiyo ya zamani, milango ilifunguka yenyewe kwa kishindo na hewa nzito iliwapiga usoni. Ndani kulikuwa na viti vya mbao vilivyochakaa na picha za zamani za ukutani. Wakiwa na tochi zao, walikaa sebuleni na kuanza kupiga hadithi za uoga. Dakika chache tu zilipita, wakasikia sauti ya mtoto mdogo akiimba wimbo wa kizamani. "Twende tucheze, twende tucheze." Rehema alitetemeka na kujaribu kuwasha mshumaa wake, lakini moto haukushika. Hasani aliposogea karibu na dirisha, aliona kivuli cha mti kimesimama nje bila uso kikiwatazama. "Jamani, tunaondoka sasa hivi," Amina alisema kwa hofu, lakini mlango ulikuwa umefungika. Mara ghafla, redio ya zamani ilianza kupiga mziki wa kizamani na viti vilianza kusogea vyenyewe. Juma alipiga kelele kwa hofu, lakini sauti nyingine ikamjibu, sauti iliyojaa kicheko cha kishetani. Mlango ulipofunguka kwa kishindo, walikimbia nje kwa kasi, wakilia kwa hofu. Waliporudi kijijini, walikuta simu zao zote hazina rekodi ya video wala sauti yoyote walioinasa mle ndani. Lakini jambo la kushangaza zaidi lilitokea kesho. Rehema alipokuwa akipitia picha kwenye simu yake, alikuta picha mpya ambayo hakuna kati yao aliyeipiga. Picha ya wao wanne wakiwa ndani ya nyumba ile, lakini nyuma yao kulikuwa na sura ya mtoto aliyekuwa akitabasamu kwa hila, macho yake yakiwa meusi kabisa. Tangu siku hiyo hakuna aliyewahi kurudi kwenye nyumba hiyo tena, lakini kila mwaka tarehe ile ile walioingia mle, mmoja wao alipotea bila maelezo. Ni simulizi hii ya kusisimua. Kama unaipenda, tunaweza tukaleta mwendelezo wake wa simulizi hii. Subscribe hapo chini ya video, usipoweka comment hapo chini manake umeipenda kwamba iishie hapa hapa, lakini kama unataka mwendelezo weka comment yako hapo chini kwamba nahitaji mwendelezo wa simulizi hii na utapata kwa wakati kabisa. Good day.